Yes, ni Young Africans katika uwanja wa mazoezi, kikosi kikiwa kinaendelea kufanya vizuri, kikiwa kinaendelea kujiandaa hapa kwa ajili ya mechi zijazo za NBC Premier League, na tunazungumzia jinsi gani ambavyo of course watu wamekuwa wakifanya, mashabiki lakini pia wachezaji wamekuwa wakijitoa kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri, timu ina perform vizuri. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikifanyika kwa ustadi wa hali ya juu sana. Young Africans imekuwa na timu bora, wachezaji wana quality ya hali ya juu sana. Msimu huu kuna timu zimepakata tano tano za kutosha tu, yani tano tano zimekuwa ni za kutosha sana, na pengine Young Africans wanaweza kuwa ni utamaduni wao kuelekea katika michezo ijayo. Tunafahamu vizuri tarehe 18 ya mwezi wa tatu 2025 Young Africans versus Simba Sports Club Kariakoo Derby. Je, kama Yanga itakuwa na consistency hii ya kuzipachika timu za watu of course kaza wa kaza, Young Africans ikiwa na ufanisi wa kuipachika, inawezekana kikaenda kutokea kile ambacho kilitokea Septemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa, Mnyama Simba akikanyagwa bakola 5-1, na ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo haziwezi kusahaulika kamwe katika nyakati za hivi karibuni katika historia ya klabu ya Young Africans. Moja kati ya mechi tamu sana, moja kati ya mechi ambazo zilichezwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Timu of course unaweza vitu vingi sana vilitokea, yani tukizungumzia kutokana na tukizungumzia juu ya namna ambavyo timu imecheza, basi walicheza kwa mazingira kwa fighting spirit, lakini pia approach ya Simba ilionekana ni timu ambayo imeoza, timu ambayo haifanyi vizuri, na vitu vingi sana viliweza kuwa katika mazingira.